Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema unafikiri kama Kristo au Adamu, ama kwa lugha nyingine unafikiri kama nani? Na nimekuwa nikijaribu kuonyesha kufikiri kwako ni kwa muhimu mno. Jana nilianza kukuonyesha kwamba tuna familia, katika familia ya Kristo kuna makundi mawili. Kuna ambao wanafikiri kama Adamu bado, na kuna ambao wameanza na wanafikiri kama Kristo. Na leo nataka niendelee kukazia hapo, nikuonyeshe mambo kadhaa, alafu na ukilipata hili rafiki, ukilielewa hili rafiki, maisha yako yatabadilika moja kwa moja. Usumbufu wote unaopata sasa hivi katika Ukristo wako ni kwa sababu Yesu umetolewa kutoka katika himaya ya Ibilisi, lakini bado kufikiri kwako bado unafikiri kama Adamu. Kwa kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya video, basi tuna channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Utakapofika pale tafadhali subscribe. Ukiangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast, katika Spotify, katika CastBox, na pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakaposikiliza fundisho lolote usiache kushare na watu wengine. Share kama vile ambavyo una share jokes na udaku, basi hivyo hivyo una share nalo la neno la Kristo vile vile. Kumbuka pia kama ungependa kupata mafundisho marefu ambayo ni zaidi ya nusu saa, basi kwa njia ya sauti yanapatikana katika podcast zetu hizi. Kama ungependa kupata mafundisho kwa WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema naomba niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaungwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo. Nakupa hongera sana. Lakini pia asante kwa kuhamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nitoe shukrani pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Kumbuka tu mistari yetu ya kusomea ni Waefeso 1:17 hadi 23 na Wakolosai 1:9 hadi 11. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi 23 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Kwa nini napenda hii mistari? Napenda hii mistari kwa sababu mwaka wa 2009 Januari ndio nilijifunza kwa mtumishi mmoja anaitwa Pastor Kristo ya Kilome. Akasema hii mistari ukiomba itafunua akili yako, itakupa hekima na ufahamu wa rohoni, utaweza kumuelewa Kristo. Na kuhakikishia nilipofanya maombi ndani ya wiki moja, sio tu kwamba nilianza kupata matokeo, lakini ndani ya wiki hiyo hiyo usiku mida saa 8 Yesu Kristo akaingia chumbani kwangu. Kwa hiyo ndio maana nasema watu waombewe, watu wafanye maombi. Na inawezekana wewe unanisikiliza, kuelewa kile ambacho Kristo amefanya kinakuwa ni kigumu. Tumia hii mistari rafiki. Paulo aliandika, ama Roho Mtakatifu kwa njia ya Paulo aliiweka ili hii mistari iweze kutusaidia. Kwa hiyo tumia hiyo mistari kuwaombea wengine, lakini tumia hiyo mistari kujiombea na wewe mwenyewe. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Kwa sadaka yako ya upendo, maisha ya watu yanaguswa, maisha ya watu yanabadilika. Ninakupa hongera sana. Asante kwa kufanyia mazoezi imani yako, asante kwa kutembea katika roho ya ukarimu pamoja na upendo. Na kama unanisikiliza na hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, hebu leo hii nikuchangize, fanya maamuzi hayo. Hebu fanya maamuzi ya kushiriki katika kazi hii ya kubadilisha na kuujenga mwili wa Kristo. Hebu amua kushiriki kwa dhati, kwa kiasi chochote kile ambacho moyo wako utaweza kuona. Of course na wale partners 300 ambao tulikuwa tumezungumza, asante kwa wale wote ambao tayari mmeshapiga simu na wengine mmeanza kutekeleza. Ndio maana nazungumza kwamba tunataka kwenda sasa kwenye mikoa mingine 6 kuongeza vipindi vya Neema na Kweli viweze kufika. Na Na mikoa nilikutajia kule mwanzo, nilikwambia kwamba tuna mkoa, tunaongeza mkoa wa Dodoma, tunaongeza mkoa wa Mwanza, tunaongeza mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu, tunaongeza mkoa wa Geita kwa maana ya kule Chato, na tunaongeza mkoa wa Mbeya. Yote inawezekana kwa sababu kuna watu mlisikia mwaliko alafu mkasema mimi ni mmoja wapo kati ya hawa ambao naingia katika kuhakikisha kwamba injili ya Kristo inasonga mbele. Kwa hiyo hongera sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Niende kwa kukumbusha, maana tumeshazungumza vitu vingi, lakini nikumbushe tu ili tuweze kupiga hatua. Sasa kabla ya kupiga, labda kukumbusha kile nilichokisema, nianze kwenye pointi moja. Tuanze Mithali 23:7a, Mithali 23:7a, alafu tutaenda kwenye Warumi 14, alafu tutarudi kuendelea kuzungumza kile tulichokizungumza jana. Mithali 23:7a, Mithali 23:7a anasema namna hii. Mithali 23:7a anasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Anasema mtu anavyoona nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa lugha nyingine, vile ambavyo unajiona ndani ya nafsi yako ndivyo ambavyo utaonekana na kwa nje. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Okay. Ngoja nikusomee na mstari mwingine alafu nitakupeleka mahali tukaangalie kitu. Twende kwenye Warumi waliokuambia, Warumi mlango wa 14, Warumi mlango wa 14 mstari wa 14, Warumi 14 mstari wa 14. Paulo anasema hivi: najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi, kwake huyo kitu kile ni najisi. Kwa hiyo Paulo anatueleza kitu hapa, anasema kwamba, nisome kwenye Biblia ya Neno, tafsiri ya Neno anasema hivi: ninajua tena nimehakikishiwa sana katika Bwana Yesu kwamba hakuna kitu chochote ambacho ni najisi kwa asili yake, lakini kama mtu akiona kitu kuwa ni najisi, basi kwake huyo kitu hicho ni najisi. Kwa hiyo anasema wewe ukichukua kitu ambacho ukiona ndani mwako kitu ambacho sio najisi ukakiona kuwa ni najisi, basi automatically kitu hicho kinakuwa najisi. Kwa lugha nyingine anasema kufikiri kwako, picha unayoitengeneza katika mawazo yako inaathiri vitu ambavyo unaviangalia. Picha ambayo unaitengeneza katika fikra zako inaathiri vitu ambavyo unaviangalia. Ndio anasema najua tena nimehakikishiwa sana katika Bwana Yesu kwamba hakuna kitu chochote ambacho ni najisi kwa asili yake, lakini kwake mtu akionaye kitu kuwa ni najisi, basi kwake huyo kitu hicho ni najisi. Nitakupa mfano mdogo. Kama wewe ni mwanamama na unaamini kwamba ukivaa wigi ni mapepo, utaingiwa na mapepo, na kuhakikishia siku akiweka wigi kichwani kwako pepo lazima akuingie. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza rafiki. Kama wewe umefundishwa kwamba ukivaa mkufu wa dhahabu ama ukavaa pete ya dhahabu yenye jiwe la Tanzanite kwamba ni mapepo, siku utakapovaa hiyo pete yenye jiwe la Tanzanite, hiyo pete ya dhahabu yenye jiwe la Tanzanite, pepo lazima wakuingie. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo unavyoona ndani mwako. Mfano mzuri na waupenda kuliko wote sasa tukaangalia kwenye Biblia ni wa wana wa Israeli. Wakati wamepelekwa Kanaani, alafu wanaambia sasa waingie Kanaani, wakasema kuna majitu. Twende kwenye Hesabu 13. Alafu wakarudi wakaleta taarifa. Napenda walivyosema, sio napenda actually, yani sio napenda, sikubaliana nacho sema, lakini walichokisema kinatufundisha kitu. Kwa hiyo walipoona majitu kule Kanaani wakapanic, wale wapelelezi 10 wakaogopa. Sasa sikia maneno ya wapelelezi 10 katika Hesabu 13 mstari wa 33. Anasema, kisha huko tuliwaona Wanefeli wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefeli. Angalia hii. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Anasema tukajiona nafsini mwetu ama tukajiona ndani mwetu kuwa sisi ni kama mapanzi. Alafu angalia anasema ndivyo na wao walivyotuona sisi. Kwa nini wana wa Anaki, kwa nini Wanefeli waliwaona wana wa Israeli kuwa ni kama mapanzi? Ni kwa sababu wana wa Israeli kwanza ndio walianza kujiona kama mapanzi nafsini mwao, na ile picha waliokuwa nayo ndani mwao ndio ikaakisiwa, ikatupwa, ikaenda kwenye akili, ikaenda kwenye mazingira ya wale adui zao. Na mwisho wa siku ukichunguza histori utakuta kwamba kiukweli wana wa Anaki hawakuwaona hivyo. Maana yake ni kwamba Israel walitengeneza picha ya uongo ndani mwao. Kwanza waliona wao ni kama mapanzi, alafu kwenye akili zao pia wakaona kwamba wana wa Anaki wanaona wao kama mapanzi. Wana wa Anaki walikuwa, ukisoma kwenye Yoshua 2, wana wa Anaki walikuwa wamejificha. By the way, kuhusu hili nalichambua vizuri katika kitabu cha Nguvu ya Ukiri. Kwenye Nguvu ya Ukiri nimeeleza kutokuamini ni wewe kuamini uongo, kufikiri sawasawa na uongo uliotupiwa na Ibilisi badala ya kufikiri sawasawa na kile ambacho Mungu amekisema. Kwa hiyo kwenye kitabu hichi cha Nguvu ya Ukiri nimeelezea historia kwa undani, kwa kina. Ukisoma itakubariki. Kwa hiyo kama hujaweka oda utaweza kufanya namna hiyo. Kwa hiyo anasema nini? Walijiona kama mapanzi nafsini mwao, na ndivyo wana wa Anaki walivyowaona. Kwa hiyo ina maana hiyo picha ya mapanzi ilianzia ndani ya wana wa Israeli, alafu wao wenyewe ndani ya akili zao wakatengeneza picha, wakaanza kuona wale maadui zao kwamba wanawaona wao kama panzi. Ndio maana Paulo anasema kwamba najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu kwamba hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, bali kwake yeye akionaye kile kitu kuwa najisi, basi kwake mtu huyo ni kitu kimekuwa najisi. Kwa mfano, kama wewe una biashara alafu ukafundishwa ukaaminishwa kwamba kuna kitu kinaitwa kachuma ulete, na kwamba kachuma ulete unaweza ukachukua fedha zako, wewe kama Mkristo ukianza kuona hivyo na ukaamini hivyo na ukaanza kuzungumza hivyo, maana yake ni kwamba automatically inatengeneza mazingira ya wakina kachuma ulete waje wachukue hela zako. Kwa hiyo hela zako haziondoki kwa sababu kwamba kazi aliyofanya Kristo kwa niaba yako haikuwa kamilifu. Zinaondoka kwa sababu ndani ya nafsini mwako umeona kwamba wakina kachuma ulete wanaweza wakachukua hela kutoka kwako, na umeona hivyo kwa sababu ulifundishwa hivyo. Hakuna aliyekufundisha kwamba wewe sasa hivi unafanana na Kristo. Ndio maana anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa Ibilisi analijua hili. Ibilisi anajua picha tulionayo ndani ya mioyo yetu ina madhara makubwa sana katika maisha yetu. Ibilisi analijua hili. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Nitasoma kwenye tafsiri ya Kiswahili alafu tuende kwenye Mwanzo mlango wa 6. Wakati Mungu anataka kuangamiza dunia kwa sababu ya maovu ya wanadamu, nataka nikusomee ule mstari wa 5, Mwanzo 6:5, alafu nitaangalia kwenye lugha ya Kiingereza ama lugha ya Kiswahili, wengine wametafsiri vizuri. Anasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Muona hiyo rafiki, mstari ule wa 5 na wa 6, Mwanzo 5 hadi 6. Sikia hii. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Na kwa maana hiyo, baada ya kuhuzunika moyo akasema nini? Najua watu hawaelewi vitu. Ngoja nirudie tena. Anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na wanyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba kwa sababu mawazo ya mwanadamu, kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya, na futilia mbali mwanadamu katika uso wa dunia. Kwa hiyo hukumu ya gharika ilikuja, ama ile katika kipindi cha Nuhu ilikuja kwa sababu ya mawazo maovu, mawazo mabaya. Kumbuka nilikwambia urafiki na Mungu ni kwenye mawazo na uadui na Mungu ni kwenye mawazo. Sikia Biblia ya neno anavyosema. Biblia ya neno anasema hivi: Bwana akaona jinsi uovu wa wanadamu ulivyokuwa mkubwa duniani, na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake wakati wote ulikuwa mbaya tu. Bwana akasikitika kwamba alimuumba mwanadamu duniani, moyo wa Mungu ukajaa masikitiko. Kwa hiyo Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba kutoka kwenye uso wa dunia, wanadamu na wanyama pamoja na viumbe vitambaavyo na ndege wa angani, kwa maana nasikitika kuwaumba. Kwa hiyo anasema ni mawazo mabaya yaliyokuwa ndani ya moyo wa mwanadamu ndio yaliyomsababisha Mungu kuteketeza. Unasema mimi nadhani ni maovu yao. No, ni mawazo. Ndio maana baada ya gharika kupita, Tena nikakuonyesha baada ya gharika kupita, alafu Nuhu akamtolea Mungu sadaka nzuri ya kupendeza. Angalia Mungu anavyosema. Twende Mwanzo 8:22. Ama nianze 20 mpaka 21. Mwanzo 8:20 mpaka 21. Anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu baada ya gharika. Mungu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sita ilaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu anafanya maamuzi kwa kuangalia mawazo yaliyoko ndani ya moyo. Na ndio maana kufikiri kwako rafiki ni kwa muhimu mno. Na Ibilisi anajua kufikiri kwako ni kwa muhimu mno. Anafahamu ukifikiri kama Adamu utakuwa ni muasi mbele za Mungu, lakini ukifikiri kama Kristo utakuwa ni mtii mbele za Mungu. Na Ibilisi analijua hili. Ndio maana anasisitiza na kung'ang'ania sana watu waendelee kufundishwa kufikiri kama Adamu badala ya kufundishwa kufikiri kama Kristo. Ngoja nikupe ushahidi mwingine kuonyesha mawazo yalivyo muhimu katika maisha yako. Twende kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 16. Mungu amemtuma Samueli aende akapake mafuta ama akamtawaze kijana mmoja wapo wa Yese kuwa mfalme. Kwa hiyo Samueli wa kwanza 16:7, Samueli amemwona Eliabu anakuja, nadhani ni Eliabu. Amemwona Eliabu anakuja, anasema kwamba bila shaka huyu ndiye. Okay. Tena tuanze mstari wa 6 hadi wa 7. Samueli wa kwanza 16 hadi 7. Ikawa walipokuja alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Bwana hutazama nini? Moyo. Na kwenye moyo kuna nini? Kuna picha ya mawazo. Kuna mawazo ndani ya moyo. Kumbuka anasema Mungu aliangamiza kwa sababu ya mawazo yaliyokuwa ndani ya moyo wa mwanadamu yalikuwa ni maovu. Kwa hiyo rafiki, nachotaka ukione nini? Mawazo yako ni ya muhimu mno. Ibilisi analijua hili. Ndio maana nikakwambia Mungu anapoangalia kutoka juu mbinguni, anaona familia mbili. Familia ya Adamu na familia ya Kristo. Familia ya Adamu ni wengi kuliko familia ya Kristo. Familia ya Adamu ni watu wote waliozaliwa na mwanamke ambao hawajaokoka, na familia ya Kristo ni watu wote waliozaliwa mara ya pili kupitia neno la Mungu na Roho wa Mungu. Watu ambao wameokoka wamezaliwa mara ya pili. Na nikakwambia ndani ya familia hii ya Kristo una makundi mawili makubwa. Una kundi la kwanza ambalo ndio kubwa, bado wanafikiri kama Adamu, na una kundi la pili ambalo ni chache, ni wako kidogo mno, ambao wameanza na wanafikiri kama Kristo. Na wewe unayenisikiza sasa hivi nikupe hongera, maana yake ni kwamba unaonyesha kwamba una shauku ya kuanza na kutaka kufikiri kama Kristo. Na nikakwambia kipindi kilichopita kwamba pamoja na kwamba Israel walitolewa Misri wakaletwa Kanaani, lakini Misri ilikuwa haijaondoka ndani mwao. Ndio maana kila changamoto walipoipata walitaka kurudi Misri. Na nikakwambia shida tulionayo leo hii ni kwamba Yesu, watu wamezaliwa mara ya pili, wameingia katika familia ya Kristo, bahati mbaya bado wanaendelea kufundishwa kufikiri kama Adamu badala ya kufundishwa kufikiri kama Kristo. Sasa kumbuka juzi tuliangalia katika Warumi mlango wa 5 mstari wa 18 na 19, tukaona kwamba uasi wa Adamu ulisababisha watu wote wakawa wenye dhambi na hivyo wakapata adhabu ya kifo. Lakini utii wa Kristo ukasababisha watu wengi wao wenye haki na hivyo wakapata zawadi ya uzima. Na kwa maana hiyo basi, ina maana ninapofikiri kama Adamu, maana yake ni kwamba nakuwa nafikiri kama muasi, na kwa maana hiyo nitakuwa katika dhambi na mwisho nitaishia katika mauti. Lakini nikifikiri kama Kristo, maana yake ni kwamba nitakuwa ni mtii, nitakuwa katika haki na nitapata uzima. Na Ibilisi analijua hili kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, kwamba kufikiri kwako kuna athiri mwenendo wako wa nje, kuna athiri maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo hana shida na mtumishi yeyote ambaye atafundisha watu kuendelea kufikiri kama Adamu. In fact, atakuletea na watu, atakukusanyia na watu. In fact, atawapiga watu mashinikizo wakubaliane na mafundisho yako potofu, kwa sababu tu anajua kwamba unachokifundisha hakiwasababishi watu wawe huru.
Maadamu mtu bado anafikiri kama Adamu, bado ataendelea kuwa mtumwa wa Ibilisi. Utaanza kuwa huru tu kutoka kwa Ibilisi pale ambapo utaanza kufikiri kama Kristo. Unasema kivipi mwalimu? Yohana 8:31-32, Bwana Yesu anawaambia Wayahudi waliomwamini ambao walikuwa ni wafuasi wa Musa, ambao walikuwa ni wanafunzi wa Musa. Anawaambia ninyi mkiendelea kukaa katika neno langu. Hajawaambia ninyi mkiendelea kukaa katika neno la Mungu. Kwa lugha nyingine anawaambia ninyi mkiendelea kukaa katika mafundisho yangu, ninyi mkiendelea kukaa katika neno langu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na kwa sababu ya ninyi kuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaijua kweli, na hiyo kweli mtakayoijua itawaweka huru. Kwa hiyo maana yake nini? Utakapokuwa mwanafunzi wa Kristo, maana yake nini? Maana yake ni kwamba utafikiri kama Kristo, utazungumza kama Kristo, na utatenda kama Kristo, na kupata matokeo kama ya Kristo. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Na Ibilisi analijua hilo, na Bwana Yesu alikuwa analijua hilo. Ndio maana akasema nendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa nini kanisa halijabadilika? Kwa nini kanisa letu hapa Tanzania halijabadilika? Pamoja na kwamba injili ya wokovu ilianza kuhubiriwa hapa zaidi ya miaka 40 ilianza kuhubiriwa na wazawa. Kwa nini mpaka leo hii watu bado wana struggle, watu bado wanahangaika, wanasumbuliwa na dhambi, wanasumbuliwa sio na vitu gani? Ni kwa sababu baada ya watu kuzaliwa mara ya pili hawakufanywa kuwa wanafunzi wa Kristo na kufundishwa kufikiri kama Kristo. Mpaka utakapofundishwa kama Kristo ndio kufikiri kwa Adamu na kazi za Ibilisi. Kumbuka tuliona katika Waefeso ule mlango wa pili anasema kwamba, tuwe tukaangalie Waefeso mlango wa pili. Kumbuka Adamu ndio alileta dhambi na uasi hapa duniani. Waefeso 2:1-2 anasema hivi: nanyi mlikuwa wafu ama mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo zilipata kutoka kwa nani? Kwa Adamu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake rafiki ni kwamba kama bado ndani mwako na ndani mwangu mimi kuna maeneo bado nafikiri kama Adamu, maana yake ni kwamba katika hayo maeneo yana kufikiri huko kuna mruhusu Ibilisi atende kazi katika maisha yangu. Unanisikia rafiki ninachokizungumza? Kama kuna eneo lolote una changamoto, umeshindwa kuwa huru, unahangaika, unapata nayo shida, ni kwa sababu kuna namna ambavyo katika kufikiri kwako bado unafikiri kama Adamu, na kwa sababu hiyo imemruhusu Ibilisi aweze kutenda kazi katika maisha yako. Si kufikiri kwako ni kwa umuhimu mno. Kufikiri kwako ni kwa umuhimu mno. Mno, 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 mno. Mno, mno, mno. Na kwa mara nyingine tena, katika kitabu cha Nguvu ya Ukiri nimezungumzia swala la mawazo. Wewe huna mawazo yako mwenyewe rafiki. Aidha unapata mawazo kutoka kwa Ibilisi ama unapata mawazo kutoka kwa Mungu. Kazi yako wewe ni kufanya maamuzi. Katika kitabu hichi cha Nguvu ya Ukiri nimeelezea hilo jambo. Kwa hiyo fanya hayo maamuzi. Kwa hiyo rafiki, utakapoanza kufikiri kama Kristo, maana yake ni kwamba inamnyang'anya Ibilisi nafasi ya kutenda kazi katika maisha yako na inamruhusu Roho wa Mungu atende kazi katika maisha yako. Lakini kama bado utaendelea kufikiri kama Adamu, maana yake ni kwamba utamruhusu Ibilisi aendelee kutenda kazi katika maisha yako. Ndio maana ni muhimu sana unamsikiliza nani na unasikiliza nini. Je, huyo unayemsikiliza na hicho unachokisikiliza kinakufundisha kufikiri kama Kristo ama kinakufundisha uendelee kufikiri kama Adamu? Kumbuka, utakapoanza kufikiri kama Kristo, maana yake utaruhusu Roho wa kweli, Roho wa Mungu akuingize katika uhuru ambao Kristo aliununua kwa ajili yako. Lakini utakapoendelea kufikiri kama Adamu, maana yake ni kwamba unamruhusu Ibilisi aliye mkuu wa anga aendelee kufanya kazi za uasi kupitia katika maisha yako. Sasa uamuzi ni wa kwako. Kumbuka, uasi wa Adamu ulileta dhambi na dhambi ikaleta mauti, na ndicho ambacho Ibilisi ataendelea kufanya katika maisha yako kama unafikiri kama Adamu. Lakini utii wa Kristo ulileta haki na haki ikaleta uzima, na ndicho ambacho itamruhusu Roho wa Mungu aweze kufanya kazi katika maisha yako. Sasa uamuzi ni wa kwako. Unataka nini? Unataka mauti ama unataka uzima? Ibilisi kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Dawa ni nini? Fikiri kama Kristo. Kama unataka uhuru kutoka katika magonjwa, maradhi na makandamizo na vifungo vya Ibilisi, fikiri kama Kristo. Kama unataka maisha ya ushindi, fikiri kama Kristo. Kama unataka maisha ya utele na amani, fikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, hatua ya kwanza kabisa ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kama unanisikiza unasema hichi kitu kimeniingia kwenye damu, basi mpokee Yesu. Fanya mambo yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari njema. Leo hii ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nafanya maamuzi ya kukuandamia kuanzia leo hii. Amen. Rafiki, umefanya maombi mafupi kabisa, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Na ukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka tu Yesu ni Kristo na Bwana.